Hali isiyokuwa ya kawaida, wazazi walionekana kukusanyika katika shule ya msingi Kidinda na wanafunzi wakiwa nje. Azam TV imefika mahali hapa ili kuweza kujua kipi ambacho kimewasibu ama ni jambo gani limetokea ambalo limefanya wazazi waache shughuli zao asubuhi na kufika katika shule ya msingi Kidinda.
Ilivyosadikiwa kwamba asubuhi watoto wamebebwa na gari. Kwa hiyo wazazi ambao tuna watoto hapa tumekimbia kuja kuangalia, lakini mwisho wa siku inaonekana ni mzazi mmoja aliyekuwa amebeba watoto kutoka mnada wa ng'ombe kuwaleta mahali hapa, na ni kwamba ni watoto wanaowafahamu. Kwa hiyo wazazi pia, kwa sababu walikuwa na pressure na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya mitandao, imefikia stage wazazi wametoka kwenye shughuli zao mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia jambo hili.
Nikaona nifike katika eneo hili ili na mimi nithibitishe. Na huyo binti yangu tayari nimemkuta, naondoka naye naenda nyumbani naye mpaka hapo baadaye itakapotulia.
Sasa wazazi, nilikokuwa naomba kwa sasa hivi watoto wangetawanyishwa wakarudi nyumbani, kila mzazi ajue mtoto wake wako salama. Kama wako salama, tutaleta mrejesho hapa shuleni. Ndio inatakiwa liwepo.
Uongozi wa serikali ya wilaya umefika shuleni hapa na kutoa ufafanuzi juu ya jambo ambalo lilikuwa limetokea ambalo limeleta taharuki kwa wanafunzi na kutoa agizo kwamba masomo yaendelee licha ya kuwa baadhi ya wazazi walikuwa wamekwisha chukua watoto wao na kurudi nao majumbani.
Sio la kweli, mimi ndio nimewaleta wale watoto. Kawaida yangu huwa nawaleta shuleni kama wakati mwingine wamechelewa. Sasa leo walikuwa wamechelewa kidogo, nikaona niwalete.
Lakini ndugu zangu, Noah nyeupe inosemwa ile pale, ile geukeni muione ile pale, ile mnayoiona pale barabarani ndio Noah yenyewe, na mwenye gari yake mwenyewe ni huyu hapa, na watoto waliopakiliwa ni hawa hapa. Tuacheni watoto wasome jamani, tusichukue watoto tukarudi nao nyumbani.
Mimi kama mmiliki wa hizi shule za halmashauri, lazima masomo yaendelee, kwa sababu hakuna tukio la hatari la kuogopesha au kuwadhuru watoto wetu. Kwa hiyo watoto wetu wataendelea na masomo kama ratiba zinavyotaka.
Kufuatia tukio hili, wazazi wamehimizwa kuwa makini na taarifa ambazo wanapewa kuhakikisha wanazihakiki kabla ya kupata taharuki. Kutoka katika shule ya msingi Kidinda iliyopo mjini Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.